Kama unavyojua, mwishoni mwa wiki iliyopita tulikuwa Morogoro na mtumishi wa Mungu Minister Paul Clement alikuwa akifanya ile live recording yake pale 255 Highland. Na kati ya watu wengi ambao walihudhuria kwenye ibada ile yuko mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Peter Mshana, huyu all the way kutokea pale pale Morogoro, na niliweza kumpata tukafanya naye interview fulani ya kibabe sana. E bwana Peter, Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeionaje hii ibada ya leo, hii event ya leo ambayo imefanyika hapa Morogoro? Wewe kama Peter Mshana, hebu tuambie umeionaje kwa maoni yako?
Event kweli ni image of God. Tumeona ile picha ya Mungu na tunamshukuru Mungu kwa sababu jina limeleta maana. Binafsi nimehudumiwa, namshukuru Mungu.
Sasa Peter, mara baada ya ibada hii nyie Morogoro mnaondoka na nini? Watu wa Morogoro mmepata kitu gani mara baada ya event ya Imago? Mnaondoka na kitu gani?
Morogoro kwanza tumepata kibali kwa sababu ya image of God. Kwanza tumemshukuru Mungu imefanyikia Morogoro. Wangeweza kufanya Dar es Salaam, wangeweza kufanya Arusha, lakini pia wametupa upendeleo. Na mimi niseme tu kwa sababu anga letu la Morogoro limeshapata kibali, na kuna event nyingine tarehe 23 baada ya hii inakuja, ambayo itakuwa nguvu ya ibada, tutakuwa na Ashley Nasari. Lakini baada ya nguvu ya ibada pia tuna event nyingine. Kwa mwezi wa 5 unajaribu kuona kwetu umekuja baada hii ya mwezi wa 4 una baraka event, lakini pia mwisho wa mwezi wa 5 kutakuwa na roho ya ibada.
Peter, unafanya pia huduma ya unabii. Hebu tuambie hii imekaaje? Unawezaje kufanya huduma zote mbili, ukawa unaimba lakini pia ukawa unafanya na hii huduma ya kinabii? Hebu tuambie imekaaje?
Okay, tunasema Biblia inasema kila kitu kinafanya kazi ili kutupatia mema. Kwa hiyo siwezi kumzuia Roho Mtakatifu. Mimi niseme ratiba zote ambazo ninakuwa nazo za huduma anayeziongoza ni Roho Mtakatifu, kwa sababu hata mimi mwenyewe ukiniambia ninapangiliaje, nashangaa kwa sababu mtiririko unavyoenda ni kimungu sana. Na naweza kusema labda kwenye huduma hii nyingine ya kuhudumia mbali na uimbaji, sijaingia ile sasa tuseme permanent. I'm still bado niko kwenye ministry ya kusifu na kuabudu. Hiyo ndio ofisi yangu kubwa.
Na imeshawahi kutokea kwamba umealikwa kwenye event na huku unatakiwa ukahudumie watu wa Mungu?
Ilinitokea, lakini maamuzi niliyoyafanya sikwenda kuhubiri. Nilienda kuidumu kuimba. Yes.
Sasa Peter, washirika ilikuwaje? Uliwaacha na nani?
Kwa sababu wakati ninapata taarifa ya kwenda kuhudumu tayari nilikuwa nimepanga kufanya ibada. Kwa hiyo sikuwa nimeweza kuvunja ratiba ile husika kwa sababu ya ibada ambayo iko mbele yangu, na ninaamini kwamba kila jambo na wakati wake. Unajua yanapokuja haya mambo na Mungu anapoyaruhusu, mimi sijajua, inawezekana Mungu ananiandaa huko baadaye. Kwa hiyo kwa maandalizi hayo siwezi kumzuia Roho Mtakatifu, kwa sababu naweza kusema kwamba ni wito ambao nasikia ndani yangu kufanya, lakini pia ni Roho Mtakatifu ambaye ananipeleka mahali kufanya.
Mungu wa mbinguni akubariki sana Peter Mshana. Huyu alikuwa ni Peter Mshana. Kama ulikuwa hujui, huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana hapa Morogoro, lakini ana nyimbo zake. Nenda YouTube andika Peter Mshana, ana nyimbo zake nzuri sana ziko mahali hapo, na ninaamini zitakubariki sana sana sana.